أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما أمرنا جل جلاله في محكم تنزيل وعزيز كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu Waislamu, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ninavyostahiki kuihusia nafsi yangu juu ya hilo. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia uwepo wa mwanadamu na kudumu kwa utukufu wake ni kizazi anachokilea katika tabia njema. Naam, ndivyo hivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi pale aliposema, ma nahala walidun waladan afdalun min adabin hasanin, yani ma nahala walidun waladahu, hajawahi kumpa mzee kitu bora mtoto wake, afdalun, chenye nafasi kubwa zaidi na chenye ubora, min adabin hasanin, kuliko adabu na tabia nzuri. Waqala alulamau, na wanawazuoni wamesema miongoni mwa wasemaji, hakika ya mtoto ni mbadala wa tabia za mzazi wake. Yaani unapotaka kumjua mzazi yukoje, tizama tabia za mtoto wake. Walaisa liyatimu man mata waliduhu inna liyatima yatimu lilmi wal adabi, na sio yatima yule ambaye aliyefiliwa na baba yake wala na mama yake. Yatima ni yule ambaye aliyefiliwa na elimu na akawa hana adabu. Ndugu zangu katika imani, vilindeni vizazi vyenu kutokana na tabia mbaya na adabu mbovu, na jitahidini mshikamane navyo na muwe navyo karibu, kwani tabia mtakazowapa ndizo watakazokulia nazo na ndicho kitu ambacho kitakachokusaidieni nyie kwao baada ya kufa kwenu. Ndivyo ilivyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi, akawaambia ummati wake, adibu auladakum thalatha khisalin, waadabisheni, wafundisheni adabu watoto wenu juu ya mambo matatu. Akasema Hubbi nabiyikum, wafundisheni wawe na tabia na adabu za kumpenda mtume wao. Naam, man ahabba rasula, yoyote mwenye kumpenda mtume, ataahu, wallahi atamtii. Wa man ataa rasula faqad ataa Allah, na yoyote mwenye kumtii mtume ndo amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sema Muhammad, waambie kama nyie kweli mnampenda mimi mtume wenu, basi qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, kama nyie kweli mnampenda Allah basi nifuateni mimi mtume wenu. Hebu jiulize mzazi, hivi mwanao anamfuata mtume? Jiulize mzazi, hivi mwanao ana tabia za kiutume au ana tabia za kidunia ambazo zilizokosa hadhi ya mtu kuishi katika ulimwengu huu? Wallahi tara al-yawm, utaona leo shabul muslim, kijana wa Kiislamu, yuqallidu shabul gharbi, anajifananiza na mwenendo, mikato, tabia za mtu ambaye hana dini. Alladhi la yaarifu lahu dinan, anachukua mfano wa mtu ambaye hajulikani dini yake ni nini. Watara shabata almuslima, na utamuona mtoto wa kike wa Kiislamu, tuqallidu shabatul gharbiya, anajifananiza na wanawake ambao hawajulikani mfumo wao. Allati la taarifu laha dinan, mwanamke ambaye hajulikani hasa kama ana dini. Watoto wetu hawachukui role model kutoka kwa wazazi wao na mafundisho ya dini yao. Leo watoto wetu wanalelewa na mitandao ya kijamii, na wewe ndo mwanao umempa simu kubwa na laptop kubwa, lengo na madhumuni eti kwa kisingizio anajisomea mwenyewe akiwa peke yake mesi na nafasi. Hivi una uhakika anachukua tabia za nani? Ujue hiyo ni dhima shingoni mwako. Mtume anasema adibu auladakum thalatha khisalin hubbi nabiyikum, wampende mtume wao, na wenye kumpenda mtume watamfuata. Taasul ilaha wa tudhhiru hubbahu, we unasema unampenda Allah lakini taasul ilaha, unasema unamuasi Mwenyezi Mungu, watudhhiru hubbahu, na kwenye maneno unasema unampenda Allah. La umri hadha min alfiali shani'u, hili jambo haliwezi kukubalika hata siku moja kwa mwenye akili. Lau kana hubbukan sadiqan la ata'tahu, laiti kama ungalikuwa unampenda kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake ungelimtii. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, yoyote mwenye kumpenda kwa yule anayempenda anamtii. Enyi vijana wa Kiislamu, mbona mnakata panki na nyendo maustadhi? Enyi vijana wa Kiislamu, mbona mna viduku na nyie mnampenda mtume? Enyi vijana wa Kiislamu, mbona mnashusha suruali mpaka kwenye nusu ya makalio yenu, nyene mnamfuata mtume? Enyi vijana wa Kiislamu, mbona nguo zenu kwenye magoti zimechanika na huo ni utupu, na nyie mnajua ni dini gani mnaifuata? Na nyie wazazi mpo mnawaona, kwa sababu tu wanaleta chochote kitu ndani, mnaona tabu kuwakataza. Dhima shingoni mwenu na mbele ya Allah mtajibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupeni watoto ili zinatul hayati dunia, ili liwe pambo la kidunia pale ambapo mtakapolifanya vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoisifu dunia akasema ubora wa dunia ni kuwa na kitu kizuri. Mtume anasema ad-dunya kulluha mata'u, dunia yote ni starehe. Akasema wa khairu mataiha, na starehe iliyokuwa bora imraatun saliha, mwanamke lakini awe mwema. Sasa hii starehe bora ndani yake ina pambo, almalu walbanuna zinatul hayati dunia, mali na watoto ni pambo la kidunia, lakini hili pambo litakuwa pambo pale ambapo wewe uliyemilikishwa pambo hilo utalifanya zuri katika misingi ya dini na vile ambavyo Allah ametaka. Kisha Mtume akasema hubbi nabiyikum wa hubbi ali baitihi, na wafundisheni watoto wenu kuwapenda watu wa nyumbani kwa Mtume. Watilawati alqurani, na wafundisheni watoto wenu, waadabisheni wawe na tabia ya kuisoma Qurani. Ndugu zangu katika imani, hakuna suala kubwa kwa mtoto kumpa kuliko tabia njema. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaongoza vijana na watoto wote wa Kiislamu, akakataa akasema, laisa minna, si katika sisi, yani si katika tabia za Kiislamu, man lam yarham saghirana, yule mtu mzima ambaye hawaonei huruma wadogo zetu, wayuwaqir kabirana, na yule mdogo ambaye hana heshima kwa wakubwa zetu.
Huyu si katika sisi, wala asije akajigamba yeye ni mtu wa dini, wala asije akajisema yeye ni Muislamu, maadam tu kwamba anakuwa hana tabia njema kwa wakubwa zake, hawaheshimu wakubwa zake. Maadamu wewe huna tabia njema kwa wakubwa zako, usije ukajigamba we mtu una heshima. Mwenye heshima ni yule ambaye anayewaheshimu wakubwa zake. Qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, allamana Allah, ametufundisha sisi Mwenyezi Mungu, ala anna albarakata maa akabirina, kwamba hakika baraka ya maisha iko pamoja na wakubwa wetu sisi, yani ipo pamoja na kuwaheshimu wakubwa zetu. Walkibaru ayuha alahibba, na wakubwa hasa kama mnataka kuwafahamu, ulul kibar ahlul ilmi, ni watu waliopewa elimu, mashekhe, maustadhi wetu hawa, wal umarau, na viongozi wanaokuongozeni. Haulai humul kibaru haqa, hawa ndo watu wazima kweli. Na kila anapokuwa mtu mzima kakuzidi kwa umri, basi ndo unatakiwa umheshimu zaidi, hata kama hana elimu kuliko wewe, kwa sababu ule umri wake tu utoshe kwamba wewe umheshimu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akambashiria yule ambaye mwenye tabia njema katika vijana kwamba yeye ndo mtu mwenye kheri tupu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna min khiyarikum, hakika ya mbora kati yenu nyie nyote vijana mlobakia, kama mnataka kumjua kijana aliyekuwa bora, inna min khiyarikum, hakika mbora katika nyie, ahasunukum akhlaqa, ni yule ambaye mwenye tabia nzuri katika nyie. Sasa leo tampata Muislamu anamlea mtoto wake, anamuachia na simu. Mzazi anataka simu, mtoto kakamata simu ya mzazi, mzazi anamwambia nipe, mtoto anambia subiri kwanza. Hivi mzazi kafikia hatua ya kwamba yuko chini mpaka anasubirishwa na mtoto wake, na mzazi halioni kwamba hilo ni tatizo. Ndugu zangu, ni tatizo kubwa. Kama ameshaanza leo kukusubirisha kwenye simu uliomiliki mwenyewe, kesho hashindi kukusubirisha kwa mambo makubwa ambayo ataweza kukufanyia na huna uwezo wa kumrejea. Ndugu zangu katika imani, tujichunguzeni, tujitathminini, ni malezi ya aina gani mnaowapa watoto wenu? Ni malezi ya aina gani tunawapa vizazi vyetu? Ni malezi ya halo dadi na mami, au ni malezi ya qala Allahu qala Rasul? Leo imekuwa baba, imekuwa mama, wallahi hana muda wa kukaa na watoto wake baada al-magharibi mpaka ishai tu, angalau akawapa malezi yaliyokuwa bora. Lini baba wa Kiislamu, jiulize, ulikaa na wanao ukaambia huu ndo utaratibu wa dini, fateni, huu si utaratibu wa dini, msifate? Lini ulikaa nao ukaambia ehe, hawa watoto wao wema kupitia malaika gani atakayewaambia? Ndugu zangu, tumelala, tuamkeni, na hii ni amana na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhana. Tukiifanya vizuri basi tutakuwa pamoja na vizazi vyetu. Walladhina amanu, na wale ambao walioamini, wattaba'atuhum dhurriyatuhum biimanin, wakafuatwa na vizazi vyao katika imani, alhaqna bihim dhurriyatahum, Mwenyezi Mungu atawakutanisha nao watu hao pamoja na vizazi vyao, kwa sababu walialewa vizazi vyao katika imani, wakawalea katika misingi ya dini na wakawaonesha njia iliyokuwa bora. Ndugu zangu katika imani, kuna mshairi anasema likulli shay'in zinatul fil wara, kila kitu kina pambo katika hivi vilivyoumbwa. Wazinatul mar'i tamamul adabi, na uzuri hasa wa mtu ni kutimia kuwa na adabu nzuri. Kad yushrafu almar'u fina biadabihi, wallahi mtu anaweza akapanda daraja kwetu sisi kwa kutumia adabu zake. Wa in kana wadhi'u nasabi, hata kama nasabu yake ni mtu wa chini, lakini kwa sababu ya tabia njema ndiyo sote sisi tunamkubali. Na naam, laisa aljamalu thiyabun tuzayyinuna innal jamala jamalu ilmi wal adabi. Wallahi si uzuri wa nguo tunazozivaa zikatupendeza, lakini uzuri hasa ni uzuri jamalu ilmi wal adabi, ni uzuri wa elimu na tabia njema. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu kana lil awabina ghafura. Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'ni wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani. Ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi kama amarna jalla jalaluhu fi muhkami tanzili wa azizi kitabi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكة مسبحة قدسه وثلثت من برية أيها الجنة وإنسه، فقال الله تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى الله عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك وكرمك يا قوي يا عزيز يا متين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اصلح ولاة المسلمين أجمعين. اللهم اصلح ولاة المسلمين أجمعين. اللهم اصلح ولاة المسلمين أجمعين. اللهم وفقهم للعدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله والشكر لله رب العالمين وأقم الصلاة.